Huyu mama jamani ana heka heka. Ih! Kachukua video zile za nyuma, ndio taratibu wake yeye. Anachukua video za nyuma, anaposti tena. Amesema kwamba eti Mbezi kuna maandamano. Maria Sarungi jamani, hivyo bibi. Mbona uishiwe heka heka? Eh? Mbona unajitekenya unacheka? Eh, yaani huyu Maria Sarungi jamani, hivi mbona simuelewi? Eh? Kasha post jamani huko nani? Instagram. Video ina masaa 2, anasema Mbezi kimenuka. Ah, jamani, huyu mama, huyu bibi analaana. Maria Sarungi analaana huyu mama. Yaani bado yeye anang'ang'ana, watu wanajua kwamba wataandamana. Hapana. Huyu bibi atakuwa na kitu, atakuwa na jambo na Wewe vitu vimeshashindikana Maria Sarungi, vitu vimeshashindikana. Unapaswa urudishe pesa za Ford Foundation, acha kuwadanganya. Wewe rudishe pesa za watu basi maisha yaendelee. Kwa sababu tayari watu wa Tanzania ni kwamba Watanzania wanajitambua, sio wale Watanzania wale unaowatambua unaowajua wewe Oktoba 29. Sisi vijana tumechagua amani jamani. Eh? Sasa unachukua video za huko, video unaanza kupost video za zamani. Mama, una shida gani wewe? Eh? Uishiwe heka heka mbona? Acha kudanganya watu. Jamani, hizo video mzipuuze. Zipuuzeni kabisa video mnazoziona Instagram, kwenye akaunti yake TikTok, mzipuuze, hata X mzipuuze. Hamna sehemu ambapo watu wanaandamana. Ni uongo. Kwa hiyo usije ukajichanganya na ukajaa. Unaenda afu unaenda hii. Kitakula kwako. Kwa hiyo usiende kabisa. Huyu mama mpuuzeni, hana point. Kwa kweli huyu mama anahangaika, ana hali mbaya. Wewe fanya Maria Sarungi, nikushauri kitu kimoja, fanya kitu kimoja. Chukua toka wewe watoto wako wajukuu wako, mkaandamane, mpige picha mpost basi. Ford Foundation ni wajinga wale. Watajua tu kwamba watu waliandamana. Kazi nyepesi. Mbona unaendelea kuhangaika? Hamna mtu aliyeandamana wala nini, alafu wanapost watu wameandamana Mbezi. Haya baba, endelea. Mpaka waseme. Mpaka useme na timu yako.